Mwangulu hoye! Changamkeni bwana, leo hapa kuna hela itatoka. Alafu ukisongea karibu na mbunge leo unaenda kula samaki, si namna hiyo? Sasa mbona unakuwa namna hiyo bwana? Nasema Mwangulu hoye! Mwereni hoye! Mko salama? Kwanza nawapongeza Sindano FC kwa ushindi na Green Warriors, nina historia yenu. Mkiuliza wale rafiki zenu mtaambiwa vile mimi nawajua. Si mimi niliwaletea uniform miaka kama 8 iliyopita kule chini kala kawanja varema na mnago akezaji aenda tsakulwambe nani wambe maviga makoma, lakini mmekuwa consistent. Kwa hivyo hongereni sana na waahidi ya kwamba mkiwa nyinyi mtasimama hivyo hivyo, pia nyinyi mtaenda mbali. Si mmepiga mshindi wa tatu mara ngapi? Mara tatu. Na mkapiga mshindi wa pili, sasa si mmeingia final, mnasonga mbele. Kwa hivyo hongereni sana, maana mmeoa manyati, mwapiga zinyaa hibo. Sitasema hiyo ni story yetu ya hapa, msitaki governor, sitaki msikie. Hongereni sana. Alafu pili nipongeze ndugu yangu Rai. Rai hii ni awamu ya tatu, si ndio? Third edition. Ndugu zangu, watu wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Kwa sababu sio kwamba kina Rai ni wachache huku Mwereni, si ni wengi tunawaona, si wameingia mitini. Kwa hivyo hongera sana, hata kama tunasaidiana, lakini mimi nawaambia ligi ni ngumu. Ika yako ya 5,000 ndo manya hatu anayuga uwe. Ya 5,000 tu ama ya kolora kuku na kwenda mwenga kolora ya kolora kuku kuku. Lakini wewe utajua vile ligi inasumbua. Maana si ule mpira peke yake, kuna mambo mengi. Kwa hivyo hongera sana na asante, kwa sababu pia sisi kama ambao tuko kwenye uongozi tukipata watu kama hawa wanatusaidia. Kwa mfano hii leo mtapata matangazo mazuri hapa. Kuna vijana wamepata kuokotwa wanaenda Navy alone. Si nilikuwa nikiwaambia inawezekana.
Yes.
Na hata ile tournament tulifanya pale Lungalunga ile kubwa mwaka jana, kuna wale walienda trials, angina ajenda shindwa yenye, angina anapata sabuni. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba sisi tunakuza vipaji kwa vitendo, si maneno. Na pia si mpira peke yake. Mumeona Susumila hapa? Tuko na vijana wetu hapa. Mmewapatia nafasi ama mmewacha Susumila peke yake? Akimbira ababa si wameimba hapa? Kina Teddy J, kina Teddy, Young Teddy na wenzake na wengine. Kwa hivyo hiyo pia ipo, na nimesema ya kwamba waende kujiandikisha tena katika nini, na tunashukuru sana governor. Hawa vijana huwa tukiwa nini tunaleta kwa studio yako pale Kwale, wengine wana record hapo. Kwa hivyo si unaona kazi inafanyika mzuri. Kwa hivyo wale ambao unajisikia unataka kuimba lakini si wimbo mwingine uriemiyo alafu wame msanii a. Kwa hivyo utaenda kujiandikisha pale kwa coordinator wetu, kwa sababu hii ya Disemba itakuwa kubwa zaidi. Itakuwa kubwa zaidi. Na tuna rekodi hapa hapa. Maana tumeongea na ofisi ya gavana, tutaleta wale watu hapa na wengine expert hapa hapa. Hapa hapa Lungalunga. Mwisho nimalize nitoe tangazo. Disemba tutakuwa na kubwa zaidi. Hii si unajua hii ni curtain raiser hii ya Rai Moses. Sasa ile ya Chiforomodo niliwaambia laki ni 7 zile ambazo zinapiganiwa na zingine zikuza nazo shahidi baba nazo kare. Sije ukasema ligi inapigwa na pesa hakuna, nazo kare. Kwa hivyo nyinyi saa hii ni kuenda kuchua meno ama kufanya nini? Kule kufanya hivi, kutsuna meno. Ah, si Kiswahili baejo. Mwende mujipange. Mtengeneze timu zenu vizuri ili kwamba ikifika hiyo kiwango muende kufanya hiyo kazi. Mwisho nimalize, tulikubaliana kwamba mstahiki governor, hiyo tournament hatutafanya Lungalunga town peke yake. Komiti ilikubali kwamba iende na kila ward. Huu mwaka itafanyika Dzombo ward. Na tulianza na ile wasichana, na wasichana wakafanya maneno yao vizuri, tukawapatia zawadi zao. Kwa hivyo nilikuwa nataka kutoa hiyo tangazo na niseme ya kwamba Mr. Governor, tunakushukuru sana. Kazi yako tunaiona kwa macho. Mbata henyu ushahidi unowanja tsamba mnamanya wari nukongo uno. Ni kweli si kweli? Wajengwa na mawe ga Gakuhukusika kikala jamaa na humbula tundwa kila vino wanahumbuka wanu. Mama anaweza hawezi? Hebu weka tutamu ya mama hapo. Tano tena, si ndio? Mama tutamu, sawa sawa. Mwisho pale Horohoro tunajengewa soko kubwa ambayo wafanyibiashara watakuwa wanakitoka Tanzania, anahumjetera Tanzania maana naza takuwa na wala riziki zao. Sambini arehemi hiyo sawa sawa, tunasuwale wala tuzobangaize. Goma zima tsima zima asale labi Horohoro. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais anatujengea soko pale. Alafu pale Kidimu zile nyumba mnasikia za bei nafuu, tutajengewa unit 342 hapa Kidimu hapa. Na msiziogope, kwa sababu wale mkiziogopa zitanunuliwa na wakodishe, wao wanatumia hiyo kodi kulipa hiyo rent. We kidima we na niogo we baye sabona gedima. Kwa hivyo msikiingia, kila mtu apply achukue unit yake hapo, hata kama ni kodisha utakodisha. Kwa hivyo hiyo mradi pia iko kutoka kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Na hapa nini, pole madam, lazima tuongee mambo ya rais huku. Hapa nini, Mwananyamala tuko na mradi mkubwa sana pale, Agro Processing Center pale, ambao ni kiwanda ambayo inajengwa pale, ukipitia hapo unaikuta. Kwa hivyo hiyo kazi inaendelea. Hayo yote ni mambo ya Mheshimiwa Rais. Na niwadokezee, nimekuwa na Mheshimiwa Rais katika vikao na sijapewa budget, lakini siku moja budget itapatikana. Hii barabara ianze kule Milalani, ikuje Mwachande, ikuje pale pahali kunaitwa Kikoneni, ikuje mpaka Mwabandari, ikuje mpaka Mwangulu ikiwa na lami. Hiyo itafanyika. Na juzi hii budget hii inaendelea, tulipata pesa ya kufanya design ya barabara hii ya kutoka hapa Mwangulu mpaka kule Kinango. Ni Ruto si Ruto? Saambi siasa za kuno na hurikeni kupigirwa porojo. Sisi tunakaa pale kwa sababu tunatafuta maendeleo. Tunataka mtu akitoka hapa fya Kinango kare fya pale Mombasa kare kwenda Tsuma ni gago tsiga. Kwa hivyo huku ni tutam ya nani? Mheshimiwa William Samoei Ruto. Naye mama gavana wetu tutam kyo Chiforomodo kyo. Na sikira hangba anadzipanga. Mimi nadzipanga pindi. Ni kweli si kweli? Akira gana ni mairi. Ajamba mahao matsano ni wao tu. Kwa hivyo tunatolesa ni vivi kuchapa kazi. Mheshimiwa Gavana, hapa kuna kabro sahihi. Naona kabro hapa. Saa hii ni mara, yani kutoka uongozi uanze wa ubunge hapa. Mvua ikinyesha ikimalizika barabara zinarima za mbunge. Kweli si kweli? Viviranza ngwereni hiro rifika bidini mol ni sambamba tu. Mwengarindanza kwanza rendera kare namba. Si namna hiyo. Kwa hivyo nawaomba sana tushirikiane, tushirikiane na mama governor, tushirikiane na William Samoei Ruto na viongozi wetu wale ambao wako katika mamlaka, ili kwamba tupate maendeleo. Kwa hayo mengi na machache, naomba tutayarishe mikono yetu